Hiyo kila sehemu kuna protokoli zao. Nikubali matatizo atakayonikuta au nimwache yule kijana,
Mmemsikiliza vizuri eh? Yaani fundisho hilo mlisikia vizuri. Akubali matatizo yatakayomkabili.
au nimwache yule kijana, au na yeye yule kijana kama ataendelea kung'ang'ania, basi lazima limkute jambo.
Wanafanya kwamba anafanya ushetani sasa.
Unajua hizi kila watu na dini zao jinsi zilivyo. Unajua mimi nimelelewa kwenye dini, mimi ni mtoto wa shehe.
Ndio.
Kwa hiyo naelewa ni ngumu sana binti wa Kiislamu aende kuolewa na kijana wa Kikristo. Yaani ni vile yeye ndo abadilishe dini. Yaani haiwezekani kabisa.
Sawa.
Yaani sijui hata iwaje, lazima tu kijana yeye ndo atabadili dini kama anampenda yule binti.
Wa kiume ndiye abadili. Sasa binti, samahani tena kwamba inasemekana kwamba kitu chochote unachokipenda ila huwezi ukakifia, wanasema basi ukipendi vizuri. Hata tunaposema tunampenda Mungu lakini huwezi ukafa kwa ajili yake.
Kweli, lakini unaangalia kuna matatizo. Sisi hapa kwetu kuna sehemu ya Kuruani ambayo mimi hapa sio kwa ubaya, hata kwenye Biblia sidhani kama ipo. Naweza mtu kama amenifanyia jambo baya, nikawa nina imani na swali sala tano kila siku na nina imani sana, naweza nikamwombea chochote na kikampata. Kwa hiyo lazima niepushe hayo yote, niepushe maisha yangu, niepushe pia maisha yake.
Amin.
Ndio hivyo yani.
Yaani ameeleza kama vile Elia